Hello, karibu uendelee kujifunza kwenye mwendelezo wa masomo yetu, na leo tunaanza kuchambua upande mwingine wa verb to be. Ni ule upande wa kuonyesha hali ipi mtu anayo au kitu kina hali ipi. Na tunaanza na wakati uliopita, yaani past time. Past time ina auxiliary verb ama kitenzi kisaidizi, yaani helping verb viwili, ambayo ni was na were. Pronouns fulani zinatumia was na pronouns fulani zinatumia were. Nadhani ni sheria tushaiona katika verb to be kuonyesha wapi mtu yupo au wapi kitu. Tushapata kuona sheria zake zipo vipi. Pia hapa sheria zake zinafanana, kasoro yake tutaiona hapa. Tukitaka kutoa taarifa kwamba mtu alikuwa na hali fulani au kitu kilikuwa na hali fulani, tunasema kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus vitenzi visaidizi was ama were plus jina la hali. For example, I was happy. Nilikuwa na furaha. We were happy. Tulikuwa na furaha. They were happy. Walikuwa na furaha. You were happy. Ulikuwa na furaha. It was happy. Alikuwa na furaha. Hapa inaonyesha kama mnyama. She was happy. Alikuwa na furaha. He was happy. Alikuwa na furaha. Hiyo ni positive statement. Sasa swali lake tunalipanga vipi? Tunalipanga kama ifuatavyo. Mwanzo, kama kawaida, tunatanguliza the auxiliary verb were ama was plus pronoun plus jina la hali. For example, was I happy? Je, nilikuwa na furaha? Were we happy? Je, tulikuwa na furaha? Were they happy? Je, walikuwa na furaha? Was it happy? Je, alikuwa na furaha? Was she happy? Je, alikuwa na furaha? Was he happy? Je, alikuwa na furaha? Hapa mifano au mfano nayotoa hapa ni mfano happy kwa kuonyesha hali ya furaha, yani happy, being happy. Sasa wewe katika mazoezi unaweza kutafuta hali nyingine yoyote kama tired, sick au hungry. Kwa hiyo tumetumia happy, hali ya kuwa na furaha. Sasa tukapate namna ya kukataa au kukanusha. Tunakanusha vipi? Tunakanusha kama ifuatavyo. Mwanzo tunaanza na pronoun plus the auxiliary were ama was plus not plus jina la hali. For example, I was not happy. Sikuwa na furaha. We were not happy. Hatukuwa na furaha. They were not happy. Hawakuwa na furaha. You were not happy. Haukuwa na furaha. It was not happy. Hakuwa na furaha. She was not happy. Hakuwa na furaha. He was not happy. Hakuwa na furaha. Hiyo ni negative statement. Sasa negative question inapangwa namna gani? Inapangwa kama ifuatavyo. Kama kawaida, vitenzi visaidizi vinakuwa mwanzoni mwa swali. Were ama was plus pronoun plus not plus jina la hali. Kwa mfano, for example, was I not happy? Je, sikuwa na furaha? Were we not happy? Je, hatukuwa na furaha? Were they not happy? Je, hawakuwa na furaha? Were you not happy? Je, haukuwa na furaha? Was it not happy? Je, hakuwa na furaha? Was she not happy? Je, hakuwa na furaha? Was he not happy? Je, hakuwa na furaha? Tukutane tena katika video ijayo kwenye kuzungumzia present time.